You so much, sir. Because of that, bado. Because of that, sasa tumepata slogan. Afande Waziri, waheshimiwa, Your Excellency the Governor, waheshimiwa wa hapa, wenzi wangu, wale tulikuja nao na commanders, chiefs wote, hamjambo. Hamjambo. Angalia mwenzako umwambie Mungu anakupenda. Mwambie Mungu anakupenda. Haya basi, mwambie mwenzako hii maneno tumeongea lazima tuyamalize. Kawaida polisi hatuna mambo mengi ya kusema kwa sababu our priority is security and the safety of each and everyone is our responsibility. Si ndio? Nataka tuelewane kwamba kuna mengi mumesema kwa namna mbalimbali, tumeyasikia. Nitakuzia tu kidogo ile nitaweza, na ile ambayo sitakuzia tumeyanakili na tutaenda kutimiza. Tuko pamoja? Kwanza tuelewane kwamba usalama unaanza na wewe na mimi na mwananchi, si ndio? Na ndio sababu naona Mheshimiwa Waziri Sir Murkomen amekaa na sisi kutoka asubuhi hapa. His Excellency the Governor amekaa na sisi kutoka hapa. Hawa waheshimiwa wote wamekaa hapa kutoka asubuhi, sio kwa sababu kani, wakae nasi tuwasikize, tusemezane ili tupate suluhisho kwa huyu mwananchi, si ndio? Tumeongea mingi. Moja, kama wajamaa ama wale watu wabaya kutumia ID cards ya wale ambao wameaga au wanachukua advantage kutumia kufanya scamming. That one has to end. Tutatuma team ya investigation kutoka Nairobi, special team, tutaunganika nayo so that we finish that. But also going forward, because of digitalization ya ID cards, that will be a story ya kitambo, itaisha. Thank you. Nataka kuwashukuru tu in a very special way kwa sababu afande, kwa zile counties tumetembea, this among the counties ambazo wamejaribu kufanya mzuri sana. But tukumbushane kitu moja. Ask. Ask is a three-lettered word, ASK, si ndio? But in the ask, you have to get those attitude for A, skills for S, and knowledge for K, si ndio? Unapounganisha from alphabetical area A uunganishe na 1, Z uunganishe na 26, utapata ya kuwa ask skills inakupea 82%, si ndio? Knowledge inakupea 95%. But what completes everything is attitude. So your attitude towards this job has to be 100%. Must be very positive, si ndio? Jambo tukumbushane ni kwamba ignorance is not a defense. Wewe huwezi sema ati uko pale madawa ziko sina aim kwa watoto wa shule kama hao wa university hapa who will be the champions of tomorrow. And we are just passing on legacy to the champions of tomorrow. Tutakuwa tunaharibu hiyo generation yote. We have to finish it. Na si ati tunaomba, hapana, it has to end. Kwa sababu wewe nataka ujiide kamati peke yako. Call yourself in a meeting with yourself. Either wakati unaoka au kama wakati unalala. Ujiulize, wewe ni chief, wewe ni OCS, wewe ni askari. What is your mandate? Umestahili kufanya nini? Ni nini unafanya ambayo haistahili kufanya? Si ndio? Corruption has to end. President wa hii university alituambia hapa, hii mambo ya kitu kidogo kwa magari, hii mambo ya kitu kidogo ati kwa sababu ufanyiwe kitu fulani. Kama mwanafunzi ndio huyo, yeye mwenyewe hana kazi, lakini kwa sababu ametosheka kiroho, ana uwezo ya kutuambia and anaweza ona. And the reality is that reality does not negotiate. You either abide by or you suffer, si ndio? Na kama amesema hivyo, tumekubaliana kwamba corruption tutamaliza. Because of that, tutamaliza. Because of that, afande wamesema corruption itaisha. And maybe ili nimalize tu ni kwamba ni kuwashukuru. We have to share our resources vile waziri ametuambia, but when at the look of things, when you look at the waters, the surface of water is so beautiful, but it's not good to sleep on it.
Ukilalia utafanya nini? Wacha.